Sana. Jamani, ninavyowaambia mpaka sasa hivi ndugu yangu Zailisa ana talaka hizi muda huu hapa. Talaka tatu kapewa. Yaani tatu kwamba tuonane duniani mpaka kesho kwa ahera kwa Mungu hatujuani. Sio mke wangu wa duniani wala kivuli wala mchangani. Haji Manara katoa talaka tatu kwa Zailisa, shughuli imeisha. Imeisha. Zai sasa hivi anapanga vyombo vyake, anaondoka na ndugu zake. Upo? Jamani, mimi sipendi watu waachane.
Kule kule kule.
Sababu ni hiyo nimewawekea. Twende kwa Haji Manara na huyo. We. Nasikia dege dege. We. Mama. Mambo ni mabigi, mambo ni mazito. Mambo ni mabigi, mambo ni mazito. Kwisha. Wameachana. Alhamdulillah. Wameachana. Ha. Mambo ni mazito. Jamani. Ah, pole Zai. Zai pole, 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 pole pia pole Zai. Mbona inuksi baraha taflani alichokiandika Zai humo ndani cha ukweli chote. Cha ukweli chote. Kweli kaka. Story iko hivi. Huyo binti mnayemuona hapo anaizungumziwa, alichokizungumza Zai ni cha kweli chote, sio kiki. Maana nilikuwa ninakaa kimya, najua anataka kuizima kiki ya Simba. Sio kiki, ni kweli. Nimepigiwa simu, nilikuwa nimelala. Sasa hivi jamani, huyo aliyekuwa hapo, aliyoandikwa hapo ni mdogo wake na Zai. Yaani huyo binti ana miaka 17, anamuita Zai shangazi. Mama yake anaishi London, kama sio London si USA, anaishi nje ya nchi. Kweli nakumbuka Mai alisemaga kwamba Zai aliondokaga wiki moja kwenye harusi ya Hamisa, aliondoka. Ni kweli Zai aliondoka. Zai kavumilia mengi. Zai mama manyanyaso mengi unaambiwa. Haje mtu apinge hii kesi. Jamani, hii kesi iko clear kabisa. Ipo ukweli. Huyu binti anamuita Zai shangazi. Anamuita Zailisa shangazi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyu binti ni kweli alikuwa anatembea na mjomba wake. Katembea na mjomba, unaambiwa ndani mtoto kaanza jeuri, kaanza kupiga vikumbo Zailisa, kaanza kumjeulia Zailisa, Zailisa kavumilia mengi. Leo Zailisa watu mnajiuliza mbona juzi walikuwa wote? Kumbe juzi alikuwa hajui Zai. Zai kaja kujua leo asubuhi. Mtiti umeanza leo asubuhi. Zai mambo amemfika hapa ndo kalimwaga shuzi. Jamani, ndo hakuna, wameachana kweli. Na Zai, na wewe uache tabia kuchukua ndugu zako wote kuwapeleka kwa mumeo. Huyo ni mumeo, mwanaume pia ana hisia, ndugu yangu. We Zailisa we. Jamani, haya. Habari ndio hiyo. Hakuna kingine kilichoendelea. Manyanyaso, sijui nini, sijui nini, hakuna. Kesi ilitoka ilifika kwa mkubwa mmoja. Mmenielewa uzuri? Kesi imeenda kwa mkubwa mmoja. Huyo mtoto mwenyewe alimpigia simu mkubwa, akaenda kumhadisia. Mkubwa alimuita kaka Haji akamwambia, bwana kuna 1 2 3 4 5 6 7. Kuna hivi na hivi hivi, acha. Hii issue ishamfikia mkeo. Hukuitwa kaka? Uliitwa. Ukapewa onyo, lakini kesi ilikuwa ishe kifamilia. Umeona? Lakini Zai imemfika hapa, Zai ndo kajua leo asubuhi kwamba kweli umetembea na sijui ndo niseme mjomba, sijui ndo mwanae, sababu Zai ni shangazi mwanae. Ulikuwa tu dereva anamchukua mara Slipway, mara Seacliff, mara wapi wapi, mnaonana juu kwa juu. Ya! Oh! Jamani, hey! Kwisha, hakuna kingine, ni hivyo, kwisha. Nilijua ni kiki, hakuna kiki. Jambo lipo hadharani. Nimemaliza. Ili nimeniliza sana. Jamani, Ninavyowaambia mpaka sasa hivi, ndugu yangu Zailisa ana talaka hizi muda huu hapa. Talaka tatu kapewa. Yaani tatu kwamba tuonane duniani mpaka kesho kwa ahera kwa Mungu hatujuani. Sio mke wangu wa duniani wala kivuli wala mchangani. Haji Manara katoa talaka tatu kwa Zailisa, shughuli imeisha. Imeisha. Zai sasa hivi anapanga vyombo vyake, anaondoka na ndugu zake. Upo? Jamani, mimi sipendi watu waachane.
Kule kule kule.
Wewe, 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 wewe. Salamu imo, salamu imo. Kaona. Kabla ya kwenda kwenye sekeseke la Haji na Zailisa, jamani, hey, leo na mambo mengi. Mnamjua yule niliyohadisia juzi ugomvi wa Fatuma Jux na Miss Liz. Yule Miss Liz shoga yake na Fatuma Jux. Hey, gomvi zito. Si niliwaambia gomvi zito. Sasa limefika hatamu. Kwanza niwaekee clear. Yule Miss Liz na Jux ni mtu na kaka yake. Hawajawahi kuwaga wapenzi. Kumbe alikuwaga Jux anatembea na rafiki yake na Miss Liz, sio Miss Liz. Yaani Miss Liz anamchukulia Jux kama rafiki, kama kaka. Sema tu ugomvi wa Fatuma Jux na Miss Liz, Fatuma alikuwa anakasirika kwa sababu wale wageni wa Nigeria, wale waliotoka Nigeria, walipokuja Tanzania, walikuwa wanampenda sana Miss Liz vile alivyo mzuri, beautiful, mrembo. Si unajua Nigeria wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo Fatuma roho ilikuwa inamuuma sana. Ndio chanzo cha ugomvi wao ulianzia hapo, na ligazeti nilishawapostia, maana wengi mmeniuliza, oh, sababu mbona tukuielewa ugomvi wao? Ugomvi wao ni wivu tu. Wale wa Nigeria wote walikuwa wanampenda Miss Liz by the way vile anawapa hela, anaonyesha treatment nzuri, anawajali, anafanya nini. Kwa hiyo ugomvi wao ulikuwa hivyo. Twende sasa kwenye habari ya leo. Kwa hiyo swala la Miss Liz na Fatuma Jux limeishia hapa. Sababu ni hiyo nimewawekea. Twende kwa Haji Manara na huyo. We. Nasikia dege dege. We. Mama. Mambo ni mabigi, mambo ni mazito. Mambo ni mabigi, mambo ni mazito. Kwisha. Wameachana. Alhamdulillah. Wameachana. Mambo ni mazito. Jamani. Pole Zai. Zai pole, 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 pole pia pole Zai. Mbona inuksi baraha taflani alichokiandika Zai humo ndani cha ukweli chote. Cha ukweli chote. Kweli kaka. Sorry iko hivi. Huyo binti mnayemuona hapo anaizungumziwa, alichokizungumza Zai ni cha kweli chote, sio kiki. Maana nilikuwa ninakaa kimya, najua anataka kuizima kiki ya Simba. Sio kiki, ni kweli. Nimepigiwa simu, nilikuwa nimelala. Sasa hivi jamani, huyo aliyekuwa hapo, aliyoandikwa hapo ni mdogo wake na Zai. Yaani huyo binti ana miaka 17, anamuita Zai shangazi. Mama yake anaishi London, kama sio London si USA, anaishi nje ya nchi. Kweli nakumbuka Mai alisemaga kwamba Zai aliondokaga wiki moja kwenye harusi ya Hamisa, aliondoka. Ni kweli Zai aliondoka. Zai kavumilia mengi. Zai mama manyanyaso mengi unaambiwa. Haje mtu apinge hii kesi jamani, hii kesi iko clear kabisa, ipo ukweli. Huyu binti anamuita Zai shangazi, anamuita Zailisa shangazi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyu binti ni kweli alikuwa anatembea na mjomba wake. Katembea na mjomba, unaambiwa ndani mtoto kaanza jeuri, kaanza kupiga vikumbo Zailisa, kaanza kumjeulia Zailisa. Zailisa kavumilia mengi. Leo Zailisa Watu mnajiuliza mbona juzi walikuwa wote? Kumbe juzi alikuwa hajui Zai. Zai kaja kujua leo asubuhi. Mtiti umeanza leo asubuhi. Zai mambo amemfika hapa ndo kalimwaga shuzi. Jamani, ndo hakuna, wameachana kweli. Na Zai, na wewe uache tabia kuchukua ndugu zako wote kuwapeleka kwa mumeo. Huyo ni mumeo, mwanaume pia ana hisia, ndugu yangu. We Zailisa we. Jamani, haya. Habari ndio hiyo. Hakuna kingine kilichoendelea. Manyanyaso, sijui nini, sijui nini, hakuna. Kesi ilitoka ilifika kwa mkubwa mmoja. Mmenielewa uzuri? Kesi imeenda kwa mkubwa mmoja. Huyo mtoto mwenyewe alimpigia simu mkubwa, akaenda kumhadisia. Mkubwa alimuita kaka Haji akamwambia, bwana kuna 1 2 3 4 5 6 7. Kuna hivi na hivi hivi, acha. Hii issue ishamfikia mkeo. Hukuitwa kaka, uliitwa ukapewa onyo, lakini kesi ilikuwa ishe kifamilia. Umeona? Lakini Zai imemfika hapa, Zai ndo kajua leo asubuhi kwamba kweli umetembea na sijui ndo niseme mjomba, sijui ndo mwanae, sababu Zai ni shangazi mwanae. Ulikuwa unatuma dereva anamchukua mara Slipway, mara Seacliff, mara wapi wapi, mnaonana juu kwa juu. Ya! Oh! Jamani, hey! Kwisha, hakuna kingine, ni hivyo, kwisha. Nilijua ni kiki, hakuna kiki. Jambo lipo hadharani. Nimemaliza. Wewe, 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 wewe. Salamu imo, salamu imo. Kaona. Kabla ya kwenda kwenye sekeseke la Haji na Zailisa, jamani, hey, leo na mambo mengi. Mnamjua yule niliyohadisia juzi ugomvi wa Fatuma Jux na Miss Liz. Yule Miss Liz shoga yake na Fatuma Jux. Hey, gomvi zito. Si niliwaambia gomvi zito. Sasa nimefika hatamu. Kwanza niwaekee clear. Yule Miss Liz na Jux ni mtu na kaka yake. Hawajawahi kuwaga wapenzi. Kumbe alikuwaga Jux anatembea na rafiki yake na Miss Liz, sio Miss Liz. Yaani Miss Liz anamchukulia Jux kama rafiki, kama kaka. Sema tu ugomvi wa Fatuma Jux na Miss Liz, Fatuma alikuwa anakasirika kwa sababu wale wageni wa Nigeria, wale waliotoka Nigeria, walivyokuja Tanzania, walikuwa wanampenda sana Miss Liz vile alivyo mzuri, beautiful, mrembo. Si unajua Nigeria wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo Fatuma roho ilikuwa inamuuma sana. Ndio chanzo cha ugomvi wao ulianzia hapo, na ligazeti nilishawapostia, maana wengi mmeniuliza, oh, sababu mbona tukuielewa ugomvi wao? Ugomvi wao ni wivu tu. Wale wa Nigeria wote walikuwa wanampenda Miss Liz by the way vile anawapa hela, anaonyesha treatment nzuri, anawajali, anafanya nini. Kwa hiyo ugomvi wao ulikuwa hivyo. Twende sasa kwenye habari ya leo. Kwa hiyo swala la Miss Liz na Fatuma Jux limeishia hapa.